Na sasa hivi unasema unataka kurejesha mahusiano na yeye baada ya dadake kukufukuza. Na yeye mwenyewe amekuambia yeye tayari ameshaoa.
Aliniambia.
Sasa unatakaje Violet jamani, jamaa ashaoa na ashakwambia ashaoa.
Okay.
Unatakaje?
Nilikuwa nataka hata kama alioa, kama mimi hata nioa, lakini tuendelee tu kuongea, yani asinio.
Radio Jambo patanisho.
Na sasa hivi tunaingia kitengo cha patanisho. Yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki ambaye anasema jambo Gidi na Ghost. Mimi naitwa Violet Anyango ambaye ana miaka 23 na anatoka maeneo ya Busia. Naomba kupatanishwa na mchumba wangu Avisa Gataka ambaye ana miaka 25 na tumekuwa kwa uhusiano kwa miaka miwili. Nilikosana na yeye on March 2024 baada ya tulikuwa tunaishi vizuri, kisha siku moja alipokuja Nairobi kumtembelea na kuna vile nilikuwa mjamzito na atapata kwamba mimba haikuwa yake. Kwa hivi sasa niko Busia, na yeye ako Nairobi. What do you mean? Ati alikuja kumtembelea wakapata mimba si yake.
Imagine.
Hey, Gen Z. Haya, wacha nimtafute. Wacha nimtafute Violet tusikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba
Followed by the pound key.
tumtafute Violet akiwa Busia ili tusikie yasemaje na tuone vile tunamsaidia kwa hii patanisho.
Thank you.
Kwa hivyo Violet, naomba ushike simu yetu. Hey, Violet, habari gani?
Mzuri.
Uko mahali unaweza ongea kwa sauti? Haya, ongea kwa sauti. Tumeona hii kesi yako. Unasema ti nini ilitokea?
Nilikuwa nimeenda kumtembelea, tulikaa kwa uhusiano miaka 2.
Miaka miwili,
Sasa nikaenda kumtembelea mahali alikuwa, akanitumia fare nikaenda kumtembelea
Nairobi.
Nairobi. Sasa kufika huko akakuja akagundua nilikuwa mjamzito na nikamwambia ukweli iko kwa yake.
Mm. Ah.
Sasa nikamwambia tu ukweli kwa yake juu ilikuwa kama miezi 3 hivi na ndio nilikuwa nimeenda huko, nimekaa huko mwezi mmoja.
Mm. Mm.
Sasa after hapo sasa akaniambia ati sasa tutaliaje na baba mtoto? Nikasema baba mtoto nilimwambia, lakini ni kama anaruka, aliruka yani.
Mm. Mhm.
Sasa akaniambia mtoto nitalea tu, lakini sasa nini baba mtoto akileta shida. Nikasema baba mtoto hawezi leta shida juu alikataa mtoto.
Mm.
Sasa after hapo tukaelewana tu hivyo vizuri. Sasa alikuja akaita dada yake mmoja, tukaishingi naye hapo kwa hiyo nyumba.
Mhm. Mm.
So dada yake ndiye akaelezea dada yake kila kitu. Dada yake akamwambia ati huwezi lea mtoto juu ndugu yangu huwezi lea mtoto mwenye si wako sijui nini nini.
Mm.
Sasa ndio akakasirika, akanifukuza, akasema niende.
Mhm.
Ndio nikaamua sasa kurudi nyumbani. Sasa tumekuwa nikakuja nikamjaribu kumtafuta kwa simu, akakuwa tunaongea tu kwa simu. Sasa imekuwa juzi akaniambia ati alioa, ako na bibi. Nikamwambia uko na bibi lakini mimi bado nakupenda. Sasa itakuwa aje? Ati tutaongea tu hiyo maneno tutaongea tu.
Mm.
Sasa imekuwa juzi nikampigia simu akakuwa ameweka blacklist. Jana yote pia nimempigia ikakuwa ameweka blacklist. Sasa nilikuwa naomba msaidie tuweze kuongea naye.
Okay, Violet. Kwanza kabisa, mlikuwa mmeona na huyu jamaa ama mlikuwa tu marafiki?
Yes. Tulikuwa marafiki, tulikuwa tu marafiki na akasema niende nimtembelee lakini nitarudi.
Mlikuwa marafiki. Mhm. Mlikuwa marafiki na akaomba umtembelee. Kumtembelea ulikuwa na mimba ya miezi mitatu.
Yeah.
Okay, kwa hivyo alijuaje hii mimba ama wewe ndio ulimueleza kwamba mimi niko na mimba ya miezi mitatu?
Alikuwa alinini, nilimwambia niko mjamzito wa miezi 3, Lakini si yako juu wewe tulikuwa ilikuwa na wewe ndo nimekuja.
Mm. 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 Mm.
Ndo akashtuka ati oh, kumbe na tulikuwa tumejuananga before, hakuna kitu tulikuwa tumefanya na yeye before.
Mm. Okay. Na sasa hivi unasema unataka kurejesha mahusiano na yeye baada ya dadake kukufukuza. Na yeye mwenyewe amekuambia yeye tayari ameshaoa.
Aliniambia.
Sasa unatakaje Violet jamani, jamaa ashaoa na ashakwambia ashaoa.
Okay.
Unatakaje?
Nilikuwa nataka hata kama alioa, kama mimi hata nioa, lakini tuendelee tu kuongea, yani asinio, yani alikuwa mtu ako focus, anaweza kusaidia anything. Hata wakati nilikuwa nimeendanga huko alikuwa ameamua kunifungulia kaduka nianze kuinvest hapo, kama bado tunakaa hivyo.
Mm. Lakini Violet, huoni utaharibu ndoa yake? Hata kama unataka tu muendelee kuongea ama labda unataka kusaidia, lakini huoni utaharibu ndoa yake? Hmm? Kwa sababu inaonekana yeye tayari alisha move on. Ama unataka tu, yani bado unampenda tu.
Mi bado nampenda tu, lakini siamini kama, alafu huyo kuoa siamini kama ni ukweli ako na bibi.
Okay, kwa hivyo
Nataka niambie tu ukweli kama
unataka kudhibitisha ukweli kama ameoa. Okay, ungependa kusikia kutoka kwake. Okay. Na baba mtoto ulishajifungua?
Mtoto alijifungua.
Na babake yuko wapi?
Baki yuko tu, lakini yeye huanga support mtoto, yeye anapiga tu simu kujulia mtoto hali na hivyo tu.
Atumika kitu.
Hatumi chochote.
Huyo ndio ungetuletea tukupatanishe na yeye. Huyo ndio ungetuma ujumbe.
Au sio?
Eh? Huyo ndio ungetuma ujumbe, huyo ndio tungetupatia namba yake. Alafu baada hapa nipatie Masawe pia deal na yeye kwa sababu ni deadbeat. Hmm? Unanielewa Violet? Huyo deadbeat hebu tuma namba yake pia nipatie Masawe ya deal na yeye. Sawa?
Sawa.
Lakini kwa sasa wacha nimpigie Avisa tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kuelewana, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, shikilia kidogo.
Mapenzi.
Hii si mapenzi. Hii nafikiri tu ni huyu mwanadada bado ako na mafikra na huyu jamaa, na inaonekana huyu jamaa alikuwa anamsaidia.
Hii ni nini? Eh? Haja move on.
Kwa hivyo wacha tusikie tena Radio Jambo. Naona pale ni saa 2 na dakika 46, saa 2 na dakika 46. Tunaendelea na patanisho. Umesikia vile Violet amejieleza, anasema walikuwa marafiki na huyu jamaa, na alipomwalika hapa Nairobi alimweleza kwamba ana mimba ya miezi 3. Jamaa akashtuka, lakini akasema kwamba ataweza kumlea, hata akampatia nyumba na dadake pale, lakini dadake akasema hakuna vile ndugu yangu anaweza lea mtoto wenyewe. Eh?
Yes.
Na madada ndio unajua ndio huwa anaamua mambo fulani.
Ah, hiyo ilikuwa ngumu.
Ndugu yangu hakuna vile anaweza lea mtoto wenyewe, na akamfukuza akarudi kwao. Lakini sasa hivi anasema bado anampenda huyu jamaa, na licha huyu jamaa kumwambia kwamba tayari ameoa, aamini. Kwa hivyo angependa thibitisho na pia aweze kusikia sauti ya huyu jamaa, na anasema angependa waendelee kuongea, ingawa mimi nimemuonya kwamba huenda karibu ndoa huyu jamaa ikiwa ni kweli tayari ameoa. Kwa hivyo ningependa kumtafuta Visa tusikie anasemaje
Please enter your password, followed.
na tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Visa aweze kushika simu yetu ili tuone vile tunawasaidia katika kitengo cha patanisho.
Thank you.
Hello Avisa, habari gani?
Poa.
Uko umeweka simu mbali, sikusikii vizuri.
Unasema aje?
Sasa Avisa, mimi naitwa Gidi
Eh.
na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Aha.
Kuna mwanadada ametutumia ujumbe hapa, anasema angependa umwambie ukweli wa mambo. Hello? Unanipata Avisa?
Nakupata.
Kwa hivyo angependa kujua kama tayari umeoa ama bado uko single.
Nani anauliza? Mwanadada gani?
Huyu mwanadada anaitwa Violet Anyango. Unamjua? Avisa, bado unacheka? Ha?
Yeye amewaambia.
Avisa, ha? Ametuambia
Eh.
kuna vile mlikuwa marafiki na kuna siku alikutembelea lakini akafichua kwamba ako na mimba ya miezi 3, lakini bado ukamshughulikia, hata ulimpokea vizuri, ukamweka kwa nyumba akaishi na dadako, lakini baadaye dadako yani akaleta shida na akafukuzwa akarudi kwao.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hivyo anasema licha ya yote, anasema yeye bado anakupenda.
Nikataa, lakini yeye ni mara ngapi naongeanga na yeye na nimemwambia mara ngapi?
Oh, umemwambia mara nyingi kwamba wewe tayari
Nimemwambia mara mingi mimi nilioa.
ulioa, eh?
Eh.
Hata mimi nimejiuliza kwa nini unataka huyu jamaa na jamaa tayari ameoa?
Eh?
Hata mimi nimemuuliza hiyo swali.
Eh.
Okay, wacha nimweke aongee na wewe directly, umwambie waziwazi. Violet,
Yes.
ambia Visa kile ulikuwa unataka kumwambia.
Okay. Kabisa mambo. Hello.
Nasema aje?
Mambo.
Poa.
Poa. Mimi nilikuwa nataka tu uniambie ukweli sasa mbele ya karibu wa Kenya milioni 1. Kama ni ukweli ulioa ama
Nimekuambia mara ngapi?
sijaiamini.
Sasa najua ndio vitu tulifanyanga. Unakumbuka ukienda kwa chifu na nikakwambia hiyo vitu tena ndio sitakangi. Unakumbuka nikwambia sitakangi vitu kama hivi.
Avisa, hebu weka simu karibu na mdomo. Weka simu karibu tukusikie.
Unamwambia aje? Eh?
Ehe.
Unajua kuna kesi zingine mimi sipendangi kama hivi. Hayo.
Eh? Ati?
Hello.
Eh.
Alipata.
Avisa, simu iko mbali.
Nakupata.
Hebu weka simu karibu na mdomo tukusikie vizuri. Ama kuna shida ya simu?
Unajua niko kazi sasa, siwezi mama kazi na
Okay, tunamaliza dakika moja tu. Weka tu simu karibu na mdomo dakika moja tumalize, alafu endelee na kazi.
eh.
Unamwambiaje?
Yeye anataka aje? Hebu muulize anataka. Na tunaongea na yeye juzi.
Okay. Yeye alikuwa anataka kujua msimamo wako wa kweli.
Sasa mimi hata unajua nishinda kuongea juu sasa namueleza nini?
Okay, kwa hivyo msimamo wako ni kwamba umeoa na awachane na wewe kabisa.
Nimemueleza mara na kitu ya
Hivyo tu.
sababu hata vile nilikuwa nimeplan tunaharibu kabisa.
Okay, Vayo umesikia?
Nimesikia.
Kwa hivyo sasa umeridhika.
Mm.
Kuna jambo lingine ulikuwa unataka kusema?
Hakuna.
Hakuna.
Mm.
Hata maneno ya mwisho?
Mm.
Ha? Vayo.
Aendelee tu na maisha yake sasa. Kuna yenye naweza sema.
Aendelee tu na maisha yake.
Mm.
Okay. Haya, nani Avisa? Sema maneno ya mwisho tukimalizia ili urudi kazi. Pole kwa kusumbua wakati uko kazini.
Yeye afanye hivi. Nilikuwa nimemwambia nitakuwa nyumbani. Yeye aningojee nyumbani nikuje ndio hiyo maneno niongee na yeye.
Okay, kwa hivyo angoje nyumbani uteremke alafu muongee na yeye. Ah, okay. Na itakuwa lini?
Bado mbali kidogo.
Sababu kama ni mwezi wa 9 huko huko.
Okay, lakini mtakuwa mnaongea kwa simu.
Yeye akinipigia simu mimi sitakataa kumuongelesha. Yako sana.
Na bibi yako hana shida wewe kuongea na huyu mwanadada?
Sasa unajua ongea haina shida.
Kwa hivyo bibi yako hana shida yote.
Yeye hana shida.
Na kuna dalili kwamba huenda ukamweka kama wa pili
Akikubali.
akikubali, eh? Okay. Kwa hivyo Violet,
Yes.
kuna kamwanya mahali, kuna kamwanya. Kuna kamwanya. Umesikia?
Basi anitoe blacklist. Jua simpati, aliniblock.
Oh, akutoe kwa blacklist.
Eh.
Haya, Avisa utamtoa kwa blacklist.
Kuna namba yake, hakuna namba yake kwa blacklist.
Hujaweka namba yake kwa blacklist.
Kuna namba yake blacklist.
Kwa hivyo anaweza kukupigia.
Kianza yeye apige tu simu kama anataka kuongea.
Apige tu simu kama anataka kuongea, eh? Haya, asante sana Visa na pole sana kwa kusimamiza kazi yako kidogo. Vayo, umeridhika?
Eh, nimeridhika.
Haya, baada hapa muongee hata zaidi kwa sababu nataka kujua msimamo huyo jamaa. Hawa inaonekana bado wanapendana licha ya kwamba Avisa ameoa.
Kweli.
Sasa sijui itakuwaje.
Very true.
Ndio nimemuuliza, is your wife comfortable na hii mazungumzo ambayo unaongea na huyu mwanadada? Yeye anasema ni kuongea tu. Eh?
Gidi, hapa kuna mambo.
Eh.
Hapa kuna mambo na nafikiri ni vizuri pia huyu jamaa amejieleza vizuri kwamba kama Visa atakubali kuolewa mke wa pili hakuna shida yoyote.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hivyo sasa ni jamaa pia atue na msimamo na yeye, manake Visa is ready and willing.
Mm. Lakini wewe ungependa kushauri vipi ukisikia hiyo patanisho? Ungependa kushauri vipi?
Mimi nikisikia patanisho Gidi, ningeambia tu Aviza endelee na maisha yake na huyu mwanadada pia endelee maisha yake, kwa sababu wasianze kuchanganya changanya, kwa sababu unajua huyu mwanadada ako na mtoto mwingine wa bwana mwingine.
Mm. Mm. Wasianze mambo ya kurudisha Eh.
Sasa akikuja hapa na complicate issues even more. Kwa hivyo Aviza yeye aendelee na ule mke wake, walikuwa kwa pamoja.
Mm. Wasahau kwamba walikuwa wapenzi tu.
It's over, it's over.
Lakini Avisa anasema kuna uwezekano anaweza kuwa wa pili.
Ai, hapana, asianze kukoroga mambo ambayo tayari ashatengeza vizuri.
Mm.
Aachane na mambo ya utamaa, itamletea madhara mengi, kwa sababu mwanadada pia inaonekana mambo yamemharibikia.
Mm.
Sasa anataka tena Aviza. Yeye akae tu na akae vile alivyokuwa.
Hebu nipate maoni yako.
Kila siku saa 2 asubuhi Radio Jambo tunapatanisha jamii.